Naitwa Jimmy Stephano.
Ni mwenyeji wa hili eneo la Kinyantira.
Ya, ni mwenyeji wa hapa Kinyantira.
Vipi kuhusiana na adha ambayo mnakutana nayo pale kwenye lile bonde?
Yaani ni changamoto ni nyingi dadangu tunazokutana nazo pale. Yaani changamoto kama hivyo mlima, mvua ikinyesha hatuwezi tukapita.
Na mnakuwa mnafanyaje sasa ili kwenda kwenye maeneo mengine, kutoka eneo hili kwenda kwenye maeneo mengine na kufanya shughuli zenu?
Tunakuwa tunatembea na mguu kwa usafiri. Hata bodaboda inakuwa inafikia stage haziwezi kupita. Inakuwa za juu za juu na za chini za chini.
Na ikitokea kuna mgonjwa
Ni shida, inabidi sasa hapo achukuliwe tu kwa mkono. Sasa inakuwa hamna, ni changamoto, tunakuwa hatuna cha kufanya.
abebwe. Na ukitembea kwa mguu kutoka huku mpaka ulimalize ile bonde ni umbali gani? Unaweza ukatembea kwa muda gani?
Unaweza ukachukua kama nusu saa unatembea na mguu.
Unatembea. Na wewe unafanya biashara hapa, imetokea ndio iko vile, unafanyaje kufikisha bidhaa zako gengeni?
Ndio. Nakuwa nawapa watu wananipandishia pale.
Na
Nikishafika pale mlimani nawapa watu hela nyingine, wananipandishia, wananiletea mizigo hapa juu gengeni kwangu.
hiyo haisababishi sasa na wewe kupandisha bei ya bidhaa, labda ulipanga kuuza kitu fulani kwa bei hii, lakini ikapanda kutokana na hali iliyoko pale.
Inasababisha ni kwa sababu unakuta natumia gharama nyingi kwenye biashara. Kwenye mizigo kama hivyo inakuwa ni matumizi ni mengi. Unaona?
Kama mzigo wa kufikisha hapa kwa kiasi gani na unajikuta unaongeza kiasi gani zaidi?
Naweza nakuta kama viazi nimenunua 90,000, lakini unashangaa vinafika hapa kwenye biashara yangu 105,000. Inanibidi kama mimi sado nilikuwa nauza 5,000, inanibidi mimi niuze sado 6,500 kwa sababu inakuwa ni changamoto ya usafiri. Unaona?
Na wateja wanapatikana wananunua ama ndio ile.
Wanaelewa kwa sababu na wenyewe wanajionea mateso tunayoyapata hapo juu ya mlima, kwa sababu wenyewe wanajionea.
Na ina muda gani pale tangu imetokea hali hiyo?
Ni muda mrefu, yani kila siku tunakuwa tunahangaika na hiyo hali. Yaani takribani wanakuja tu wanapitisha, wanasafisha tu hapo. Mvua ikinyesha ni changamoto ni nyingi.
Lakini linazidi kuchimbika, kipindi cha mvua limezidi kuongezeka kama lilikuwa hivyo hivyo.
Linazidi kuongezeka hata kabla ya mvua ilikuwa bado limekaa ni hatari. Hata lile bomba la Tazama kama vile unavyoliona ni hatari sana.
Na hakuna matukio ambayo yanakuwa yanatokea pale labda ya kuhatarisha usalama, kuhatarisha afya za watu, uhai pia.
Inatokea kwa sababu kama hivyo, mimi mke wangu alikuwa yupo hapa, alikuwa ni mjamzito. Imenibidi nimhamishe hapa aende kwa mama yake kwa sababu anaweza akapata usiku anataka kuzaa. Unaona, ikawa ni changamoto usafiri kupita hapa. Kwa hiyo inabidi mimi nimhamishe kwa ajili tahadhari tu ya afya yake.
Na hospitali iko huku, iko huku.
Hospitali ipo hapo Temeke, Buza.
Iko huku, kwa hiyo inabidi mtoke huku mpite hapa muende kumpeleka kule.
Twende Buza. Sasa hakuna njia nyingine zaidi ya kupita hapo.
Njia ni hiyo hiyo ili kwenda Buza.
Njia ya kwenda huko ndio inatakiwa tupite hapo.
Kwa hiyo nataka kusema lile bonde limesababisha na wewe ndoa yako kuwa mbali na mwenzi wako.
Ya, imesababisha pia hiyo njia.
Ni muda gani umempeleka kwa mama yako?
Ina takriban kama wiki mbili.
Wiki mbili.
Ya, nilivyompeleka.
Haijakuathiri chochote
Imeniasili kwa sababu si nimekaa mbali na mke wangu, sio matarajio yangu.
kwa sababu ya hili bonde.
Ya.
Na hii njia ina umuhimu gani kwa wakazi wa huku? Yaani mnaitumiaje, labda inaunganisha njia zipi na zipi mpaka kutoka
Njia hii inaunganisha na njia ya Mbagala, na njia hii pia inaunganisha na njia ya Buza, ambao hiyo njia ni moja kwa moja inakuwa inasambaza wengine Mbagala, wengine Kilungule, wengine Kariakoo moja kwa moja, na njia hii inaunganisha moja kwa moja mpaka Banana.
Banana?
Ya.
Na hakuna barabara nyingine mbadala zaidi ya hii? Yaani ikitokea sasa pale hapapitiki kwa mawasiliano yamekatika.
Ya, kwa sababu mbadala ni mpaka uzunguke Banana, ambao kama mtu unaenda Buza kama una usafiri wako inakubidi wewe uzungukie Banana.
Banana
Sasa inakuwa inawasili wale ambao wana kama usafiri ni inakuwa mafuta yanatumika mengi.
tumika zaidi. Kuna umbali gani ukitokea hapa mpaka uzungukie Banana urudi Buza?
Da, ni mrefu, mrefu sana.
Na ukitumia usafiri wa kawaida inaweza ikakugharimu kiasi gani
Kama bodaboda inaweza kukugharimu kama 15,000 kuzunguka, kwa sababu unazunguka unafika Kitunda, ukitoka Kitunda unaingia Banana, ukitoka Banana unaitafuta uwanja wa ndege, uwanja wa ndege unakuja unaitafuta Buza.
kuzungukia huko Buza? Na mkikatishia hapa ambaye mnaweza mkatumia kiasi gani?
Shortcut unatumia 1,500.
Kumbe ni rahisi. Na huwa kuna kipindi kinafika mawasiliano yanakata kabisa kule, hakuna anayeenda wala hakuna anayerudi kwa njia.
Ya, yani kama hapo unapoona sasa hivi ni kwa sababu kajua kidogo kamewaka. Unaona, tangia jana wa huku wa huku wa huku na wa huku.
Wa kule wa kule. Aisee.
Na hakuna labda zahanati nyingine yoyote maeneo haya ambayo mtu akipata changamoto anaweza akakimbizwa huku kwa haraka haraka?
Hapana, kwa hapa Zanaki hakuna, ni vituo tu vidogo vya pharmacy ndio vile kuwepo hapa.
Pharmacy. Kwa hiyo hospitali yenu kubwa mnayoitegemea ni Temeke hospitali
Ya ni Temeke hapo Buza au Buza.
au Buza, ambaye Buza mawasiliano akikata akuendeki akupitiki Buza.
Hakuendeki ya.
Poleni kwa kweli. Na una wito gani labda sasa kwa serikali wanaokuangalia sasa hivi?
Mimi nilikuwa naomba serikali watusaidie ili jambo kwa hii njia iliyokuwepo, watufanyie utaratibu, watujengee hii njia kwa sababu inakuwa ni changamoto ni nyingi sana.